VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yes, hatimaye tumefika ambapo tulikuwa tunaelekea. E bana, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic waga sina mambo mengi sana. Nyuma ya kamera niko na Director Dos. Na kama the first time, fanya subscribe na comment ili kwanza kupata taarifa kama hizi. Na leo tuko mazingira fulani kwa ndugu yetu Kipusa, mzazi pamoja na baba wa mtoto.
Na
E bana, cameraman tuzetu hivi. Bana, kama mnavyoona shemeji yetu amependeza bwana. Shemeji yetu amependeza ile kinyamwezi amedrop, yani kiasi kwamba bana, sijui nitafsirie aje muonekano wake wa siku ya leo, ila tutakuwa tunapiga naye mastori, tutajua mengi kutoka kwake, au sio bana? Shemeji, unyama.
poa. Nyama.
Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Hivi kwa haraka haraka Shem, cause ni the first time kuonekana channel yetu ya VibrationTV, kuna watu wengi sana hawakujui. Yes, tunatamani kujua jina lako. Kumuita nani vile?
Feza.
Feza. Feza kweli ama Feza mwingine ambao hatumjui sisi?
Ni Feza.
Feza. Au sio bana? Umependeza shemeji yetu.
Asante.
Hivi kwa haraka haraka kuanza chini mpaka juu unaweza kuwa kama kitu cha shilingi ngapi hivi?
Gharama siwezi jua.
Huwezi kujua. Lakini kwa mtazamo wako unahisi inaweza kuwa gharimu kama shilingi ngapi hivi?
Sijui.
Hujui. Au sio bana? Vipi unajisikiaje na performance ya watu wote waliokuja kwenye sherehe yako, dada zako, marafiki zako, ya na watu mbalimbali, majirani wote wamemurika hapa, wamekuja hapa kwenye sherehe yako. Wewe kama unajisikiaje na hili?
Nimejisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sana. Pengine ndio neno la kuambia watu ambao walipuuzia mwaliko wao wako. Unawaambia ni watu ambao uliwapa mwaliko lakini hawajafika?
Nawapa pole.
Unawapa pole. Wamepitwa na mengi sana. Au sio bana?
Ndio hivyo.
Mtoto anaitwa nani labda?
Naitwa Feza.
Mtoto anaitwa nani mtoto?
Feza.
Nani anaitwa Feza? Kwa mama Feza, mtoto Feza. Hivi kuna siri gani kati ya majina ya Feza Feza? Labda sijui, labda mimi nipange mtoto wangu Feza, huenda atakuwa anapata hela sana nini? Tunataka kujua siri ambayo iko siri ambayo iko kwenye jina la Fedha.
Kawaida tu.
Kawaida.
Jina mama mkwe.
Naam.
Ni jina la mama mkwe.
Jina la mama mkwe. Kwa ina maana Feza ni jina lako tena ni jina la mama mkwe. Au hisi labda ulivyompanga Feza watu watafikiria umejipanga mwenyewe?
Hapana, wanajua.
Wanajua. Au sio bana? Waambie basi hao ambao wanafikiria tena umejipanga wewe neno moja la basi.
Sina cha kuambia bali wajifunze.
Una cha kuambia. Una cha kuambia. Kweli? Hivi shemeji yetu kwa haraka haraka, ni mtu wa namna gani labda kwenye lifestyle yake, kwenye maisha ya kawaida?
Maisha ya kawaida.
Mtu wa kawaida.
Mimi napenda furaha tu na amani.
Napenda furaha. Furaha, amani. Yako. Au sio bana? Unawaambia nini watu ambao walikuwa wanafikiri labda nini 1 2 3, unawaambia nini labda kutokana na hii situation ambayo umefikia?
Nawapa pole sana maana yake walikuwa wanafikiria vitu vingi.
Basi wape maex salamu yao ambao walikuwa wanakutabiria mabaya bwana.
Sina salamu.
Una salamu ya kwanza. Basi wape neno moja kama una salamu hapa, hata neno moja nini ambao walikuwa wanakuombea mabaya lakini Mungu amefungua milango nini hadi umefanikiwa kupata kimwana bwana.
Cha kuwaambia niwaambie tu Mungu awabariki, wazidi kuniombea mabaya lakini Mungu ananifungulia mema.
Wakuombea mabaya lakini Mungu anakufungulia mema. Au sio bwana? Bana, ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, endelea kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho, na hapa nilikuwa na shemeji yetu ambaye anatambulika kwa jina la Feza ambaye ni mke wa Brother Kipusa, na naona sio mbaya sana kama nikimfuata Brother Kipusa naye tupigane mastori mawili matatu, au sio bana?
VibrationTV, burudani masikioni pako.